Mwamuzi wa kati ambaye ataongoza jopo la waamuzi kutafsiri sheria 17 za mchezo wa kabumbu. Kikosi cha Mbeya Kwanza kikiwa kinaendelea kumuona kikosini Hamadi Kadede mlinda mlango, lakini pia Crispin Ngushi top scorer kwa upande wa Mbeya Kwanza akiendelea kusalia katika kikosi cha kwanza. Jimmy Shoji Mwaisondola anaingia kikosini kama ilivyokuwa kwa Mohamed Kapeta, lakini kwa upande wa Namungo Football Club Jonathan Nahimana anasalia golini kwa upande wa Namungo, na kama ilivyokuwa kwa wachezaji wengine kadha wa kadha akiwemo Aubrey Chola Chirwa na Reliants Lusajo ambao wanaanza katika eneo la ushambuliaji. Na hivi ndivyo ianzavyo safari ya mchezo huu wa NBC Premier League kati ya Mbeya Kwanza dhidi ya Namungo Football Club, moja kwa moja kutokea uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya kwa Namungo Football Club. Shamte kwa mpira mrefu ndani anacheza Hamad Kadedi, mpira bado unambamba na walikata tamaa wote, anakataa Abdul Malik, anapambana Shiza Kichuya anachezewa ndivyo sivyo, ni free kick. High foot wa mchezo huu
Aliinua mguu Mohamed Kapeta wakati Shiza Ramadhani Kichuya alikuwa anakwenda kureceive ule mpira.
imewekwa nzuri sana na Shamte, weka tena kichwa ndani ile, anaondosha Roland Msonjo katika mazingira ambayo yalikuwa ni hatari sana kwa Mbeya Kwanza. Chirwa ni wa kuchungwa, Shiza anacheza kona ndani huko, wanakaa imara lakini bado Roland Lusajo ni yeye tena, Reliants Lusajo Mwakasugule akiwa katika ardhi ya nyumbani, lakini katika sura ya ugeni anawatanguliza Namungo Football Club na Mbeya Kwanza kwa mara nyingine tena wana struggle katika uwanja wa nyumbani kipindi cha kwanza. Reliants Lusajo Mwakasugule mfungaji wa bao katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting ndio ambaye anawatanguliza Namungo Football Club kwa mpira mzuri sana wa chini chini uliokuwa unatambaa mithili ya nyoka katika nyasi kavu. 1-0 wakiongoza Namungo Football Club.
Namna ya kuondosha mpira Joseph Majagi alichokifanya ni rebounds ambayo alikwenda kuireceive Radiant Lusajo, anapiga mpira wa chini chini ambao unawashinda wachezaji wa Mbeya Kwanza
Michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports msimu huu, ikiwa pasi Crispin Ngushi katika nafasi, Ngushi bado amekamata na kukaa imara mlinda mlango Jonathan Nahimana. Haya, anaruhusiwa kucheza sasa, inawekwa kona chonganishi ndani, oh! Kwenda nje mpira ule, na anajilaumu kweli kweli Joseph Majagi. Kona nzuri sana iliyowekwa na Brown Mwankemwa,
katika nafasi nzuri. Akufungua macho right, kama angefungua macho vizuri,
pasi mraba pembeni kwa Miza Christom, aka cross ndani huko, nafasi ile katika kifua kile Ngushi Crispin, kona kama mzaha hivi hivyo. Mohamed Kapeta mpira chini chini, akataliwa, bado pigwa mpira tena chini chini, nafasi offside. Brown Mwankemwa kwa kona tena jonganishi ndani, nafasi kwa Mbeya Kwanza. Marking ya Namungo kwenye kona inafikirisha, ananufaika na mpira huu.
na amekosa utulivu wachezaji takriban watatu katika eneo moja, Jimmy Shoji, Crispin Ngushi na mlinzi wa kati Roland Msonjo.
Cheza mbele sana yule mpira kwa Reliants Lusajo, piga pasi ya kulazimisha, lakini anakamata mlinda mlango Hamad Kadedi.
Anapata wakati mgumu sana, mashabiki wachache wa Mbeya Kwanza ambao anaendelea kuanikiza.
Kwa mpira ndani huko, akataa Abdul Aziz Makame, lakini bado Jimmy Shoji, shuti la maana katika nyavu za pembeni, na walikuwa tu karibu kupata goli Mbeya Kwanza, lakini halikuthubutu kuzama ndani.
Ni mlinzi wa kati Joseph Majagi
Kwa Jimmy Shoji Mwaisondola tena, mwamuzi asema dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Kinapulizwa kipyenga cha kuashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha pili na mwamuzi wakati Gilbert Mrina.
kushoto wa Namungo, na benchi la ufundi kia limewanyanyua baadhi ya wachezaji wakiwemo David Molinga.
Ngoja tuone, nzuri sana ile William Edgar weka cross ya mguu wa kushoto, Crispin Ngushi Hamed Kapeta kwa Crispin Ngushi. Mwamuzi asema hakuna kitu.
Wanaonekana wachezaji wa Mbeya Kwanza kama Mohamed yule Crispin Ngushi ambaye alikuwa ameingia kwenye kisanduku, alipiga mpira ambao
Uzuri wa kamera za Azam TV huwa hazidanganyi, na ni kweli ambao mpira ambao ulichezwa ulikwenda kubatiza
ulimgu kwenye mkono wa Abdulaziz Makame.
Abdulaziz Makame Bui, na anaingia David Ndama Molinga Falcao, mfungaji wa bao la Namungo kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Mashujaa katika sare ya 1-1. Songa mbele katika raundi ya 4 ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Chesco Mwasimba amewacha. Hey, aliyeachiwa sasa. Ni kweli. Cheza mpira mbele huko anapambana Crispin Ngushi. Bado William Edgar anapambana, William Edgar! Hey! Kona. Madaktari wanaingia kwa ajili ya kuja kumganga.
Angalia movement zake anavyozifanya Will Edgar. Moja kati ya nafasi nzuri, ana receive, anapiga. Mlinda mlango Jonathan Nahimana anaweka salama Namungo. Alisafiri kwenye nguzo pembezoni kabisa, akaenda kufanya clear moja nzuri na kuweka salama Namungo.
Kwa kona nyunyizi ndani huko. Shiza Kichuya anauondosha mpira ule katika hatari, lakini alipouondosha ni alipo David Ndama Molinga Falcao. Molinga nyunyiza pasi ndani, Kichuya Shiza! Goal kick. Shiza Kichuya apewe nini?
Moja kati ya nafasi nzuri sana ambayo anaipoteza Ramadhani Kichuya. Mpira mzuri wa David Molinga Ndama Falcao, alikosa umakini Shiza Ramadhani Kichuya. Right, kama angekuwa na utulivu basi huenda angekuwa anabadilisha scoreboard. Nathan Nahima na nyavu zake hazitikisiki.
Abdul Malik Zakaria yuko nje pale na maumivu yamempeleka nje na anajaribu kujiuguza. Nafasi ambayo aliipata na walikuwa karibu Mbeya Kwanza kupata goli. Uimara na umakini wa mlinda mlango Jonathan Nahimana vikasalimisha lango la Namungo Football Club wasidhurike dhidi ya mpira wa William Edgar.
Moja kati ya mazingira magumu sana ambayo amepiga mpira Will Edgar.
Ametoka Jacob Masawe, piga pasi ya chini kwa Molinga. Haya, wamepotezana hesabu Molinga na Reliants Lusajo. Kristom lakini yu salama. Wamepoteza sasa kwa Jacob Raymond Masawe. Tenga pasi akitafuta David Ndama Molinga Falcao. Tenga tena pasi ile. Huyu ndio Molinga sasa. Falcao ameukosa lakini bado uko kwake tena. Molinga tunakwenda nje. Reliants Lusajo kwanza na kisha David Ndama Molinga. Wote wameshindwa kuweka mpira kambani kwa Namungo. Pasi nzuri sana Jacob Raymond Masawe.
Moja pasi elekezi nzuri kabisa. Reliants Lusajo alifanya assist moja nzuri. David Molinga alikosa utulivu.
Mchezewa ndivyo sivyo Jacob Raymond Masawe, na kadi ya njano inakwenda kutoka. Yuko chini Jacob Masawe. Atauchezaje Shamte? Piga mpira kunyunyiza ndani huko Molinga kwa mara nyingine tena mpira unakwenda nje. Alikuwa onside uzuri sana.
Mpira mzuri kabisa wa adhabu onside. Alishindwa kufunika ile David Molinga.
Anaruhusu mabadiliko ya kuingia kwa Sixtus Robert Sabilo akienda nje, mfungaji wa bao pekee la mchezo huu mpaka sasa Reliants Lusajo Mwakasugule. Apambana Hamis Kanduru lakini unatolewa nje zaidi ya kupelekwa katika eneo la hatari. Wamefanya hivyo Mbeya Kwanza, anauondosha Shiza Kichuya na ushindi wa kwanza wa ugenini wakipata Namungo Football Club, na rekodi hiyo wameiandika katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Amadi Kadedi akiruhusu wavu wake kuguswa na Mbeya Kwanza wakipoteza mchezo wa 4 mfululizo katika NBC Premier League.
Full time katika uwanja wa Sokoine, Mbeya Kwanza 0, Namungo Football Club wa uwanja wa Kusini 1.